Kwa hiyo katika kila jina huwa kuna nguvu kubwa mno ambayo inaweza kuleta athari ya mabadiliko ya watu.
Ebana, Manyanya ni bonge la mwanaume. Kama angekuwa mwanaume mwingine kwa maneno aliyoongea wale ndugu zake na Violet pale, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Kama unaamini kwamba reaction ya Manyanya au jinsi Manyanya alivyokuja kuwajibu licha ya kusemwa vibaya namna ile, alifanya vizuri zaidi na ilikuwa namna nzuri, pengine akiwa kama mwanaume mwenye akili, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba umekubaliana sana na kila ambacho ameweza kukichukua Manyanya kama hatua juu ya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Licha ya kuambiwa mshamba, licha ya kuambiwa kwamba yeye ni mshamba wa mapenzi, lakini bado hatujaona Manyanya akikasirika, hatujaona Manyanya akionyesha dalili za kwamba kile kitu kimemuumiza. Yaani amesimama kama mwanaume na kuchukua maamuzi ambayo alijua kabisa haya yatakuwa ni productive results, yatakuwa na productive results, kwa maana yangeleta matokeo chanya, yasingeleta conflict kwa namna yoyote ile pale. Na hiki ndicho kitu ambacho tumeweza kwenda kukiona, kwa maana kama angekuwa mwingine, I hope hata wewe mwenyewe unajua kwamba kama wewe mwanaume ungekuwa umechambwa vibaya na hawa watoto wa kike kama vile, sidhani kama ungemwacha mtu huru. Lazima kuna mtu angechezea ngumi, lazima kuna mtu angefukuzwa pale. Lakini Manyanya amesema vibaya kwenye nyumba yake, mbele ya mke wake, mbele ya mdogo wake na Violet, mbele ya dada zake na Violet wengine, lakini still unamuona jamani kama vile kaambiwa kitu kizuri, yani hajataka kureact vibaya, ila uamuzi ambao umeufanya Manyanya pale ndio kitu kilichompa nguvu Violet hata ya kushindwa kusapoti upande wa pili, kwa sababu Manyanya anajua jinsi ya kuteka hisia za wanawake. Hicho ndicho kitu ambacho jamaa ameweza kufanikisha, na ndio maana ukiangalia sasa, kama utakuwa umeangalia vizuri, utakuja kufahamu kwamba hiki ambacho amekifanya Manyanya kinazidi kumdrive crazy huyu mdogo wake na Violet. Na hatari kubwa zaidi inaenda kutokea ni kwamba Violet asipokuwa makini, huyu mdogo wake anaenda kumpokonya mwanaume. Yaani kifupi, huyu mdogo wake atatafuta kila namna ili mwisho wa siku aweze kumpata Manyanya, kwa maana inaonekana kabisa kwamba dhahiri huyu mtoto wa kike amemzimia sana Manyanya. Alikuwa amemzoea Manyanya yule wa mishati mikubwa, lakini this time mwamba kabadilika, mtoto wa kike kaanza kumzimia. Je, wewe unaona Manyanya akienda kufua dafu kutoka kwa huyu mwanamke? Unamuona Manyanya akienda kupitia changamoto au hapitii changamoto kupitia huyu mwanamke? Kwa sababu ataenda kumtaka, licha kwamba tunafahamu ni kweli ni kwamba Manyanya ni mmoja wa wanaume wachache sana ambao kutongozeka ni ngumu. Yaani hata kama uende na swaga gani, kama hajakukubali basi hajakukubali tu. Laiti kama angelikuwa mwenzangu na mie nimepata chance kwamba Mati anakutaka alafu Catherine naye anakutaka, wauni lazima wangepita na wote. Yaani ilikuwa hakuna kubakiza. Lakini Manyanya kwake hicho kitu ni hakipo kabisa. Unaona kabisa kwamba mchizi anajua kustiki na mwanamke mmoja, jamaa anajua kutafuta true love, jamaa anajua thamani ya mwanamke, na ndio maana hajakurupuka kwenda kumpenda Kathe, ila ameamua kubaki na Mati. Kwa nini? Anajua nini ambacho anakifanya. Kwa upande wako, kama unadhani kwamba mdogo wake na Violet anaenda kumchallenge Violet kwa huyu mwanaume, basi hebu tuonyeshe hapo chini kama umehisi hicho kitu kwamba kinaenda kutokea kwa mdogo wake na Violet, kujaribu kutafuta namna ya kumpata Manyanya. Bonyeza neno subscribe, like video, alafu kwenye comment section njoo tuambie kama unaona hisi kwamba inaenda kutokea hivyo. Ila muhimu zaidi, kabla yote, bonyeza neno subscribe, alafu ndio uje kwenye comment section kutuambia kwamba bwana, mimi naona kabisa hapa kuna kila dalili za huyu mwanamke kwenda kumchallenge Manyanya au kwenda kumtaka Manyanya, maana mambo yamekuwa hatari zaidi. Subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu njoo kwenye comment section tupe maoni yako, utakomentisha sana. All in all, ngoja tukutane kwenye episode inayofuata tuone ni nini hasa ambacho kinaenda kutokea.